Na kwingineko ni kwamba wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Kisii sasa wametoa makataa ya saa 72 kwa waziri wa usalama Kithure Kindiki kuwakamata waliohusika kwenye vurugu katika soko la Nyakembene Jumatatu katika eneo la Mugirango Kusini ambapo watu kadhaa walijeruhiwa. Wakizungumza mjini Kisii, wawakilishi wadi hao wametaka maafisa wa polisi waliohusika pia kuchukuliwa hatua kali. Kamishna wa Kisii Tom Anjere pia ameapa kuchukulia hatua kali viongozi wanaohusishwa na vurumai hilo la Mugirango Kusini.
Tunampa serikali ambaye Bwana Kindiki ambaye ni waziri wa usalama wa ndani, tumempa masaa 72 na aeleze ni kwa nini walikuwa wanatoa majonzi pale, wanarusha risasi ovyo ovyo, na kule kulikuwa na watoto ambaye walikuwa wamekimbia pale waweze kupata mfadhili wa fedha ili waweze kuenda shule.
Tumefanya kikao na vitengo vyote vya usalama na tumekubaliana ya kwamba hatua ichukuliwe kwa wale wote ambao walihusika. Kama ni kiongozi ambaye alihusika pale, hatua ichukuliwe. Kwa hivyo hatutaangalia cheo cha yeyote ule alihusika, awe ni MCA, awe ni mbunge, awe ni governor. The law must be followed to the letter.